Naliandika lile tangazo, nalipeleka, wanalisikiliza, alafu wanatoa kibali ambacho unalipia 150,000. Lakini huwa mimi najiuliza maswali sasa, mambo mengine unashindwa namna ya kufanya kwa sababu wao ndio wameamua. Ndio tatizo la nchi yetu. Mtu anaweza kutokana na mamlaka yake akaamka tu akasema mimi nataka hichi kifanyike, na mkafanya, kwa sababu ndio utaratibu ulivyo. Kwa nini kuna uwezekano wa kutoka hatua moja na ushahidi upo? Kwa nini hutaki? Kwa faida ya nani? Nchi ni ya kidemokrasi, nchi iko huru, tushapata uhuru, tunachomwogopa ni nani? Sasa kuna vitu fulani fulani unaona kabisa mtu ana hofu ambayo labda anaogopa kimvuli chake au kuna mtu yuko nyuma hatuwezi kujua, vitu kama hivyo. Sasa kwa faida ya nchi nikusaidia tu kitu kimoja. Kwa mfano, ukiangalia takwimu, tusichukulie wala watu 200,000 au 300,000, tuchukulie Tanzania tuna watu 100,000 tu ambao wao wamepata bahati mbaya wameambukizwa HIV. Dawa ambayo inatakiwa wanunue labda inauzwa shilingi 15,000 au 20,000, mara 100,000 ni shilingi ngapi? Unazungumzia zaidi ya bilioni. Sasa kama utamwekea huyu mtu uhuru kufanya hivyo, we serikali utakusanya kodi baada ya kumwezesha huyu mtu. Yani ukitengeneza mazingira mazuri, yeye atanufaika, wewe utanufaika. Lakini unapokataa mazingira mazuri, kwa maana hutaki, maana yake yeye hatanufaika na wewe hutanufaika, lakini bado nguvu kazi yako itakuwa sio madhubuti. So mtu anakuambia bwana, mimi siwezi kutembea, mapigo ya moyo yanaenda vizuri, maana yake hawezi kufanya kazi. Kwa nini? Na kwa faida ya nani? Sasa na mwenye uwezo wa kutengua sera au kusema, mimi sidhani ni rahisi tu, sidhani kama waziri ana nguvu hiyo. Rais anaweza akasema, akasikiliza kwa makini kulia na kushoto, akasema jamani, hebu hiyo ondoeni. Na ndio maana nikaona nimpelekee, kwa sababu nishapeleka barua zaidi ya mara 5, unapongezwa tu, sawa, unapongezwa. Sasa mimi sio lengo langu, mimi sitafuti sifa wala sitafuti chochote. Namna gani unaweza sasa ukienda kuomba kibali, hebu useme unatibu. Sasa ulisajilia nini dawa? Kwa hiyo mkuu wa nchi ndio ana uwezo wa kulifanya hivyo. Sasa huwa mimi na matatizo sana na taaluma zetu. Huenda hatuko huru au huenda sijui, lakini changamoto nafikiri kwenye taaluma zetu, yani hatupendani na ni choyo tu na ni ubinafsi nachokiona, kwa sababu kama dawa umeisajili wewe, kama dawa umeipima wewe, kila kitu iko sawa, na mtu anasema nimepona, wewe unakereka nini?
Sawa daktari. Natamani kujua ufanisi wa dawa ya 4A9 ukilinganisha na matibabu ya ARV ya sasa. Je, kuna ushahidi wa kisayansi unaoonyesha kuwa 4A9 ina uwezo wa kudumu katika kudhibiti HIV kwa kipindi kirefu?
Sasa hapo kuna mambo matatu. Mimi kwa mtazamo wangu, tena bila uoga kabisa, hata uwe na nguvu ya nyuklia nitakujibu hivyo. Mimi naamini mwenye matumizi bora ya akili anaweza kusema 4A9 ni bora zaidi kuliko ARV. Tena ni bora maradufu. Nilizungumza kauli moja ni wakubwa wakachukia, lakini nikasema mimi nina ushahidi huo. Sasa labda umechukia ni kwa mapenzi yako tu. Huwezi kulinganisha 4A9 na ARV. Kwanza labda ninavyoelewa mimi iwe tofauti. Mimi ninavyoelewa ARV ni mbadala wa kinga husika. Ni mbadala wa kinga husika. Na ndio maana unatakiwa kama umezaliwa na miaka 3 ukagundulika ni positive, inabidi udumu nayo mpaka miaka 30 au 20 whatever, lakini huwezi kuacha kwa mujibu huo. Kwanza unampa adha kubwa yule ambaye, lakini vile vile anakuwa hana uhuru mzuri, lakini effect yake ni kubwa zaidi kwa huyo mtu. Kwa hiyo hiyo ni ARV. Sasa tunakuja kwenye sayansi.